Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Bado naendelea. Rais Volodymyr ZELENSKY wa Ukraine amelalamikia tena kukosekana kwa msaada wa silaha kutoka mataifa ya Magharibi kwenye vita vya nchi yake dhidi ya uvamizi wa Urusi. Akizungumza na gazeti la Bild la Ujerumani, ZELENSKY anasema licha ya washirika wao wa Magharibi kuwa na silaha wanazohitaji ili waweze kuishi, hafahamu kwa nini hawapewi silaha hizo. ZELENSKY amesema hayo akiwa kwenye mkoa wa Kharkiv mashariki mwa Ukraine, ambao umekuwa ukishambuliwa vikali na majeshi ya Urusi katika siku za hivi karibuni. Kwenye mahojiano hayo, rais huyo wa Ukraine alisema bado ana matumaini kuwa Ujerumani itaipatia nchi yake makombora ya masafa marefu chapa Taurus. Kansela Olaf Scholz pamoja na baraza la chini la bunge la Ujerumani wamekataa hadi sasa kutuma silaha hizo. Vile vile, waziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza David Cameron alitazamiwa kukutana na mwenzake wa Marekani Antony Blinken siku ya Jumanne wakati wa ziara yake mjini Washington kuzungumzia vita vya Ukraine na Gaza. Kabla ya mazungumzo yake na Blinken, Cameron alikutana na rais wa zamani Donald Trump kwenye makazi yake ya Florida katika kile kilichotajwa kuwa ni jambo la kawaida kukutana na mgombea upinzani, kwa mujibu wa msemaji wa ofisi yake. Wiki iliyopita Cameron alisema angelionana na spika wa baraza la wawakilishi la Marekani kutokea chama cha Republican Mike Johnson na kumshawishi aidhinishe kitita cha dola bilioni 60 cha msaada wa kijeshi wa Ukraine ambao umezuiliwa kwa miezi kadhaa sasa na baraza hilo. Vile vile, jumuiya ya ulimwengu, mashirika ya kimataifa pamoja na taasisi ya Atomic zinapaswa kuinyima Kiev fursa yoyote ya kushambulia vituo vya nyuklia, Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema kwenye taarifa yake kufuatia mashambulizi ya serikali ya Kiev kwenye kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Taarifa hiyo nikisoma inasema, kupitia vitendo vyake vya uhalifu, Ukraine ikiungwa mkono na Marekani na satellite zake za magharibi, kwa kweli inaweka wazi kuwa imeanza njia ya ugaidi wa nyuklia. Wizara ilisisitiza kazi ya jumuiya ya kimataifa pamoja na mashirika ya kimataifa ni kuinyima Kiev fursa ya kufanya mashambulizi ya kigaidi dhidi ya vituo vya nyuklia. Tunatarajia kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa wakala wa kimataifa wa nishati atomic Rafael Grossi majibu ya umma na ya ukweli kabisa. Yeyote anayechangia kuficha jukumu la rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY na wasaidizi wake, kamandi ya jeshi la Ukraine na huduma maalum za Ukraine katika shambulio la kituo cha nyuklia cha Urusi hufanya kama washirika wao, wizara ya mambo ya nje iliendelea. Pia ilisisitiza kuwa Moscow ilikuwa ikifanya kila linalohitajika ili kuhakikisha usalama wa ZNPP kwa mujibu wa sheria za kitaifa na wajibu wa kisheria wa kimataifa. Vile vile inaelezwa kwamba taifa la Urusi lipo tayari kujadili mapendekezo muhimu kuhusu Ukraine ambayo yameegemezwa kwa maslahi halali ya Urusi. Mkuu wa idara ya pili ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Jumuiya ya Madola ya Nchi Huru, Alexei Polishchuk anasema Jumanne. Nikimnukuu anasema, tuko tayari kwa mazungumzo na tuko tayari kujadili mapendekezo mazito kulingana na hali halisi ya siku hizi na maslahi yetu halali, amesema kwenye mahojiano. Kwa bahati mbaya, Kiev na Magharibi zimejikuta kwenye ile inayoitwa formula ya ZELENSKY, zinaendelea kuandaa mkutano wa amani nchini Uswizi ambao ni mapacha wa mchakato ulioshindwa wa Copenhagen na kudanganya nchi za kimataifa katika kushiriki kwenye hilo, mwanadiplomasia huyo alisema. Wanasema kwamba Urusi pia itaalikwa. Tumeeleza mara kwa mara kwamba hatutashiriki kwenye mikutano hiyo na hatutajadili formula ya ZELENSKY ambayo ni dhahiri kuwa imepotea kwa ujumla au kwa undani. Tunazungumza waziwazi juu ya mambo haya yote na marafiki zetu wa China na vile vile na wenzetu kutoka nchi zingine nyingi duniani. Urusi inauona mpango wa China kuhusu suluhisho wa mzozo wa Ukraine kuwa wa kweli zaidi kuliko mfumo wa amani wa rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, Moscow inathamini sana msimamo wa wenzao wa China kuhusu mzozo wa Ukraine. Anasema, tunatambua nia yao ya dhati ya kuchangia katika suluhu yake ya kweli na endelevu ya amani, tofauti na ile ya kimaadili na ya mwisho wa mfumo wa ZELENSKY ambayo hapo awali haitaleta matokeo yoyote. Mpango wa Beijing unaozingatia hekima ya Kichina na mbinu ya lahaja kutoka kwa mtazamo wa jumla hadi maelezo ni wa kweli zaidi, aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mashambulizi ya kijeshi ya Ukraine kwenye kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia hayana umuhimu wowote wa kutatua kazi za kijeshi, lakini analenga kueneza hofu. Renat Karacham, mshauri wa mkurugenzi mtendaji wa shirika la nguvu za nyuklia la serikali ya Urusi, anasema ni aina gani ya kazi za kijeshi zinazopaswa kufikiwa na mashambulizi hayo ya drone kwenye kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia?
Hakuna. Lakini kwa nini zinawasilishwa? Kwa sababu kuna kazi moja tu kimsingi, na ni kutisha, kueneza hofu na hofu, kuharibu hali ya mambo ya ndani, alisema kwenye taarifa ya video iliyotumwa kwenye kituo cha kila siku cha Izvestia. Vitendo vya Ukraine ni kama ugaidi, ni ugaidi mtupu na si kitu kingine, Karcha aliongeza. Tukiweka kando hayo, tuelekee kwenye uwanja wa kivita. Vikosi vya jeshi la Ukraine vimeshambulia kwa makombora makazi kwenye mkoa wa Bryansk nchini Urusi na kumuua mwanamke na mtoto na kuwajeruhi wengine watatu, Gavana Alexander Bogomaz ameripoti. Gavana huyo aliongeza kuwa kutokana na shambulizi hilo la kigaidi, nyumba moja ilishika moto na magari kadhaa yaliharibiwa. Vile vile, tukisalia kwenye uwanja wa kivita, wanajeshi wa Urusi wametumia silaha kuangamiza wanamgambo wa Ukraine kwenye maeneo ya kuwarushia risasi karibu na makazi ya Spornoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Shambulio hilo liliharibu nafasi za jeshi la Ukraine na kuwatia nguvuni wanamgambo. Vile vile, shambulio la Jumanne la ndege zisizo na rubani kwenye kituo cha mafunzo cha kiwanda cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhzhia linaonyesha kuwa tayari kwa mashambulizi mapya kwenye mtambo huo. Mkurugenzi mkuu wa wakala wa kimataifa nishati atomic Rafael Grossi anasema tukio lililoripotiwa ingawa nje ya eneo ni tukio la kutisha, kwani linaonyesha utayari wa wazi wa kuendelea na mashambulio haya licha ya hatari kubwa inayoletwa kwa usalama wa nyuklia na wito wetu wa mara kwa mara wa kujizuia kijeshi. Yeyote aliye nyuma yao wanacheza na moto. Kushambulia mtambo wa nyuklia ni kutowajibika na ni hatari na ni lazima kukomeshwa, Grossi alisema. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amekiri kwamba Ujerumani haina mifumo ya ziada ya ulinzi wa anga ya Patriot ya kupeleka Kiev. Kwa bahati mbaya, karibu tumemaliza ghala za mifumo yetu ya Patriot kwa wakati huu. Kwa hivyo niliweka wazi katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa NATO kwamba tunahitaji kuangalia uwepo wa mifumo yote ya Patriot huko Europa na ulimwenguni na kwamba tutafanya kila kitu juhudi za kupata mifumo hii kwa ajili ya Ukraine, mwanadiplomasia mkuu wa Ujerumani alisema kwenye mkutano na waandishi wa habari mjini Berlin. Ujerumani na washirika wake watapima uzito wa kuanzisha hazina maalum kwa ajili hiyo. Baerbock aliahidi juhudi za haraka kwa pamoja na washirika wa Ukraine na Ulaya wa Ujerumani kupata mifumo hii kutoka nchi za tatu haraka iwezekanavyo. Anasema tunatumai tunaweza kutoa taarifa wazi juu ya hili katika mkutano ujao wa G7. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinakabiliwa na matarajio mabaya kutokana na ukosefu wa msaada wa Marekani kwa Kiev na mafanikio ya Urusi, gazeti la Washington Post linasema. Baada ya kujaribu kuanzisha mashambulizi mwaka 2023, mtazamo wa kijeshi wa nchi hiyo umegeuka kuwa mbaya. Mambo mengi yamepanga njama dhidi ya Ukraine. Kulingana na gazeti la Washington Post, moja ya masuala makubwa zaidi ni mvutano katika bunge la Marekani kuhusu vifurushi vya msaada wa habari kwenda Kiev. Msaada huo umecheleweshwa kwa miezi 6 bila sababu za msingi, gazeti hilo limesema. Kwa kuongeza, Kiev inaona tatizo katika ukweli kwamba Urusi sasa inabadilika kwa njia ambazo ni vigumu kwa Ukraine kujilinda. Moscow sasa inatumia mabomu ya kuruka ambayo yanaruka nje ya mifumo mbalimbali ya Ukraine ya kupambana na ndege. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.